Kilichokaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya mtu wa ndani ndio sura ya mtu wa nje. Ndani tunazungumzia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tutaanza na kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4, Mithali 4 sura ya Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 23. Mithali 4:20 mpaka 23. Mithali 4:20 mpaka 23, neno la Mungu linasema hivi: Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzishike kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao, na afya ya mwili wao wote. Linda sana moyo wako, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao, na afya ya mwili wao wote. Huyu anayezungumza hapa ni Mungu mwenyewe, na huyu mwanaye anayemwambia ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Hata kama ameninena vibaya, mimi ni mtoto wa Mungu. Maana unaanza kuwa na wasiwasi, mimi kweli kwa maisha naishi mtoto wa Mungu? Sema tena, mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaongea na wanadamu na anaongea, anasimama kwenye nafasi ya uzazi kabisa, ya baba, ya mzazi kama baba, na anatoa wosia, mwanangu, anakuita mwanadamu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baba na Mungu ni baba. Anasema mimi ni baba wa wote wenye mwili, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ndio maana anaitwa Mungu Baba. Kwa hiyo anatoa wosia kwa wanadamu. Anasema sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako. Na anakuja anasema uzihifadhi kwenye moyo wako. Uzihifadhi kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka uzihifadhi ndani ya moyo wako. Lakini angalia maneno ya Mungu yanapokaa ndani ya moyo wa Mungu, ya mwanadamu, nini matokeo yake? Anasema kwenye mstari wa 22, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanapokaa ndani ya moyo wa mwanadamu, kwanza yanaleta uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza yanaleta uhai, lakini pili ni afya ya mwili. Kwa hiyo mwili wako unastawi. Ndio tunasema mtu wa ndani alivyo ndivyo alivyo wa nje. Kama ndani yako neno la Mungu limekustawisha, ulivyo ndani ndivyo utakavyoonekana nje. Na kama ndani yako hakuna maneno ya Mungu, hakuna ustawi wa Mungu, kilicho ndani ndicho kitakachokutambulisha nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanapokaa ndani ya moyo wa mwanadamu yanaleta afya ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta afya ya mwili, lakini ni chemichemi ya uzima. Yaani chemichemi, kazi ya chemichemi ni bubujiko. Ukienda kwenye vyanzo vya maji kuna chemichemi. Zile chemichemi ni bubujiko, linatoa maji. Yale maji yanajikusanya, baadaye inakuwa mito mikubwa, na yanajikusanya, yanatiririka, yanakuwa mabwawa, yanaenda, yanakuwa kwa wingi, lakini chanzo ni bubujiko. Kwa hiyo neno la Mungu linapokaa ndani ya moyo wa mwanadamu, kama Mungu anavyotuhusia hapa, linaleta bubujiko la mambo yaliyo mema. Ndio maana akasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokazo chemichemi za uhai. Chemichemi za uhai maana yake maneno mazuri, tabia nzuri, Mwenendo mzuri, mwonekano mzuri. Haya yataonekana kwa mwanadamu ambaye Mungu amemwita kama mwanaye pale tu ambapo moyo wake utahifadhi maneno ya Mungu. Yale maneno ya Mungu yatamletea afya ya mwili wake. Yule mtu wa ndani atapona, atastawi, na ndivyo atakavyoonekana kwa mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoyahifadhi maneno ya Mungu kama Mungu anavyokushauri hapa, na usipoyatunza ndani ya moyo wako, maana yake ni rahisi sana kukosa afya ya mwili. Afya ya mwili hatuipati tu kwa chakula hiki tunachokula. Unaweza ukala chakula hiki cha duniani na ukawa mnene vizuri na ukawa umenawiri vizuri, lakini ndani yako una afya ya mwili. Kinachotoka ndani ni kibaya, hakileti mantiki mbele za Mungu wala mbele za watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yako linapokaa neno la Mungu, hata kama utakosa chakula hiki cha nje ukawa unakipata kwa shida sana, kama ndani yako kuna neno la Mungu kwa wingi, linaleta afya ya mwili. Mwili wako utaonekana umestawi kwa sababu ndani yako kuna neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Anasisitiza kuulinda moyo kwa sababu ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo kama sina neno la Mungu ndani yangu, maanake kilicho ndani yangu, ndani ya yule mtu wa ndani, ndicho kitakachotoka nje. Na ndani yangu ninapoliweka neno la Mungu kwa wingi, kama hapa Mungu anapotutaka, anasema sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili kwa wowote. Afya ya mwili kwa wowote, yani wote wanaozipata zinaleta afya ya mwili. Maanake ndani yako kunakuwa kumepona, kunakuwa kuna maneno mazuri ambayo yakitoka huko ndani yanaleta uponyaji kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yako usipokuwa na neno la Mungu, maneno yanayotoka ndani yako yanaleta mauti, yanaleta mabaya, yanaleta uharibifu, yanawajeruhi wanadamu wengine. Kwa hiyo tutakujua kwamba ndani yako kuna uzima au kuna uharibifu kwa maneno yanayotoka. Na ukitaka ndani yako kuwe na uzima, lazima ulisikilize neno la Mungu kwa bidii na kulihifadhi ndani ya moyo wako. Halitampa uzima tu anayekusikia, lakini linakupa uzima na wa mwili wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Twende kwenye Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 anasema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja na wewe. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja na wewe. Mtu wa ndani ni nafsi iliyo hai. Kwa hiyo ndani yako unapojiona ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona mimi ni mcha Mungu, ndivyo utakavyokuwa. Yaani yule mtu wa ndani anapenda nini? Anajionaje? Anajiona ni mchaji wa Mungu, ndivyo huyu wa nje atakachokifanya. Kwa sababu huyu wa nje hafanyi kitu bila kuamuliwa na yule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule wa ndani, ndani ya moyo wako unajionaje? Unavyojiona ndani ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona mtu dhaifu ndivyo utakuwa dhaifu. Ukijiona mtu hodari ndivyo utakavyokuwa mtu hodari. Ukijiona mimi ni mchaji wa Mungu ndivyo huyu wa nje atakavyokuwakilisha. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini anaendelea anasema, Akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndani ya moyo wako hakuna neno la uzima lililohifadhiwa, ni rahisi sana hapa nje kudanganya. Ni rahisi sana kumwambia mtu tuko pamoja, lakini kumbe hauko naye pamoja. Ndio kama leo watu wengi wanaweza kuambia nakuombea Bwana, tuko pamoja na wewe, tunakuombea, lakini asiombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nje anachoongea kiko tofauti na kule ndani. Kwa nini? Kwa sababu tangu ndani kwenyewe hakujui maombi wala hakuna haja ya kukuombea, hakuhitaji kukuombea. Kwa hiyo nje huyu anachoongea ni tofauti na kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa ndani sio muombaji, wa nje ataombaje? Kwa hiyo nawaambia hamna shida, yani nakuombea, yani tangu nimesikia tatizo lako nakuombea. Lakini ndani kuna kataa, wala hatumuombei. Na ndivyo wa nje atakavyofanya. Anakuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Watu wengi wanaweza kukutia moyo kwamba Bwana tuko pamoja katika hali unayopitia, tuko pamoja, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Kwa sababu tangu anakuambia nafsini mwake kumekukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsini mwake kumekukataa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ndani ya nafsi yako ukiona kwamba mimi naweza kufanya hiki na kikawa hivi, huyu mtu wa nje anatekeleza. Kwa nini? Maamuzi yametoka ndani ya nafsi ya huyo mtu. Na ndani ya nafsi ukijiona wewe huwezi kufanya hiki na hiki, ndivyo huyu wa nje atakavyotekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kuambatana na mtu kwa nje, lakini kwa ndani usiambatane naye. Haleluya kanisa. Kuna wakati watu walikuwa wameanzisha mifumo, wanasema tujitengenezee kikundi cha wana maombi. Kwa hiyo tutatumiana message saa 8, saa 9 tuamke kuomba. So hapa lakini watu wanafanyaga hivyo. Kwa hiyo huyu anayekwambia kwamba tutengeneze kikundi cha maombi tuamshane saa 8 kuomba, anaweza kawa yeye ana nia njema kabisa tuamshane saa 8 kuomba, lakini wenzake atakaowapata watamwambia kabisa sawa, tutengeneze hii kikundi, tuamke saa 8, tuweke alarm saa 8 tuamshane kuomba. Na huyu ambaye ameanzisha hichi kikundi ndani ya nafsi yake anaona kabisa tufanye hivi, na ikafika saa 8 akawatumia message kwamba jamani amka, au akawapigia amka tuombe, amka tuombe, amka. Lakini watamwambia haya na amka, na wasiamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa wakamkubalia kabisa, haya naamka. Na kwa kuwa wako mbalimbali, kila mmoja yuko kwenye nyumba yake, na wasifanye hivyo kwa sababu wanajua kwanza hanioni. Lakini kwa nini huyu wa nje anakubali haya tuamke tuombe na asiombe? Kwa sababu nafsini mwake kumekataa maombi. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndani yule mtu wa ndani amekataa hiyo hali, amekataa ibada. Kwa hiyo huyu wa nje atakukubalia tu wewe kukulizisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaweza kumwambia mtu, bwana, kuanzia saa hizi naomba ubadilike, mimi sitaki tabia. Utabadilika kwa hili, sawa, nitabadilika. Kama ndani hakujaamua kubadilika, ni ahadi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywani atakwambia nitabadilika, yaani kuanzia leo naanza maisha mengine kabisa. Kwa kuwa nafsi ya ndani, yule mtu wa ndani kule moyoni hakujaamua maamuzi ya kubadilika, atakwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake uko mbali na wewe. Haya yanatendeka sana katika kizazi hiki tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale mkao wawili ndani ya familia mkapatana kwa jambo moja, lakini mwenzako akawa kwa nje anakuonyesha mko pamoja, lakini kwa ndani yuko mbali na wewe, moyo wake uko mbali na wewe. Haleluya kanisa. Moyo wake uko mbali na wewe. Lazima moyo wako ujazwe na neno la Mungu, kama Methali ile ya kwanza tuliyoisoma Methali ile 4:20 mpaka 23 ilivyotuambia. Lazima moyo wako ujawe neno la Mungu, upandwe neno la Mungu. Kwa hiyo moyo wangu ukijaa neno la Mungu na wa mwenzangu umejaa neno la Mungu, tukipatana jambo tunapatana tangu ndani. Kwa kuwa ndani yangu kumeamua na ndani kwa mwenzangu kumeamua, hao wa nje watatekeleza tu. Kwa hiyo tunaona tutapatana kuamka kuomba, tutaamka kweli. Kwa nini? Kwa sababu patano letu ni la ndani. Ndio maana hata Mungu hakuangalii nje, anaangalia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunasema Mungu anaangalia moyo, si ndio? Ukipatana naye ndani, anajua nje atatekeleza. Mtu anapoamua kuingia labda kwenye mfungo, patano la kwanza nalo liangalia Mungu la ndani. Huyo mtu amenia kweli kufunga. Amenia kuingia kwenye mfungo wa siku 40. Anaangalia ndani, haangalii hapa nje panaposema. Huyu wa nje anaweza akasema ndio tutafunga siku 40, ndio tutaombea kitu fulani, lakini Mungu anatazama yule mtu wa ndani ameamua. Yule mtu wa ndani akiamua, maana yake ni Mungu ameamua pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana moyo ukijawa na neno la Mungu, huyo mtu wa nje lazima atakuwa na afya. Sio hii ya kimwili, afya ya kiroho. Changamko litatokea nje. Na moyo wako ukijawa na vitu vibaya, huyu mtu wa nje ndivyo atakavyoonekana. Yaani mimi nikitaka kujua wewe hauko sawa na kuangalia wewe wa nje, simwangalie yule wa ndani. Ndio maana unaweza kumtazama mtu ukamwambia bwana, mbona kama hauko vizuri leo, kama una majonzi majonzi, kama una huzuni, utasikia mnamwambia yani wewe acha tu. Umemtambuaje? Kwa sababu kilicho ndani kimemtoa mpaka nje. Atakwambia ni wewe bwana, acha tu. Vipi nishirikishe bwana? Yani ni mazito. Ni mambo mazito yanahitaji muda. Yako wapi? Wewe nje huyaoni mambo mazito. Nje unamwona yeye, lakini ana mambo mazito ndani ya moyo wake. Haleluya kanisa. Yale mambo mazito yanapokaa ndani ya moyo wake ndio yanampelekea hata huyu wa nje akaonekana na mambo mazito. Lakini yule wa ndani akikaa na mambo mema, akikaa na jambo jema, habari njema, neno la uzima, neno la Mungu, hata huyo wa nje atakuwa ni mwema, atakuwa ni mwepesi, atakuwa na furaha, atakuwa na changamko, kwa sababu kilichokaa ndani kinatoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe natakiwa tupambane sana kulipata neno la uzima. Ninapolipata neno la uzima ndani yangu, yule mtu wa ndani akawa na changamko, yule mtu wa ndani akawa amepona, yule mtu wa ndani akawa amejawa na neno la uzima, huyu wa nje kilicho ndani kitajitokeza nje. Ndio watakuona kila siku umejaa furaha. Kila wakati wewe ni kicheko, mashavu yako yamejaa kicheko. Sema wewe siri ya furaha yako nini? Yaani kila nikuona umechangamka. Si kwamba nina vitu, si kwamba nina fedha, si kwamba hakuna ninayoyapitia. Ndani ya moyo wangu amejaa Yesu Kristo. Neno la Mungu linapokaa ndani ya moyo wangu, lazima daima nitakuwa mtu wa furaha, amani, kicheko. Kama Yesu hayuko ndani yako, chochote kitakachopita mbele yako kitajeruhi yule mtu wa ndani. Na yule mtu wa ndani akijeruhiwa, matokeo tunayaona nje. Ndio unaona mtu nyuso imechoka, hata kama ni mtoto mdogo, nyuso imechoka. Namwangalia tu anasema, bwana vipi, mbona siku hizi tena, yani wewe acha tu. Yaani kukuambia inabidi tuchukue muda. Maana ndani kule kumelelemewa. Ndani ya moyo kumefanyaje? Kumemwelemea. Amehifadhi hili, amehifadhi lile, amehifadhi lile, amehifadhi lile, amehifadhi lile. Kwa hiyo unakuta anatembea amebeba vitu ambavyo ni vizito, hata kama hajabeba chochote mkononi. Moyo unavuja damu. Amebeba vitu vizito, moyo unavuja damu. Kwa hiyo moyo kama unavuja damu, utamtambua huyo mtu kwa kumwangalia nje. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa kumwangalia nje, ukimwona nje tu utajua yuko sawa. Na unaweza kukuta mtu ana nafasi nzuri kwenye taasisi anayofanyia kazi, analipwa mshahara mkubwa, lakini kama kuna vitu vingi anavibeba ndani ya moyo wake, vinamtesa ndani ya moyo wake, unaweza ukashangaa ni kama kibarua fulani, ni kama kakibarua fulani. Kama wewe mshahara mkubwa, ofisi nzuri, AC, nyumba unayo nzuri, nini kinakutesa wewe? Moyo umebeba vitu vizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza kukuta mwingine anaokoteza, yani ni ana biashara za kudunduliza, lakini moyoni kumejaa changamko, kwa sababu moyo wake una changamko, siku hadi siku anazidi kustawi, siku hadi siku anazidi kustawi. Hata ukikutana naye, yani unaona hata kama anazungumza ni tabasamu halisi linatoka ndani. Kwa nini? Ile tabasamu linatoka kwenye moyo, sio nje. Huyu wa nje anawakilisha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda sana moyo wako. Mwambie mwenzako linda sana moyo. Mithali 16 mstari wa 9. Mithali 16 mstari wa 9. Mithali 16 mstari wa 9 peke yake. Anasema moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziangaza hatua zake. Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziangaza hatua zake. Kwa hiyo moyoni kwako huku kuna vitu unafikiri fikiri. Mwanadamu yote kuna vitu anafikiria kwenye moyo wake. Lakini bila Bwana ataishia kuwa na fikiri fikiri hivyo hivyo. Ili yaliyo ninayoyafikiria huku moyoni yaanze sasa kupiga hatua na kwenda, na muhitaji Bwana. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna vitu navifikiria huku moyoni, bila neno la Mungu kuingia huku moyoni nitaishia kufikiri. Ili yale ninayoyafikiri yaweze kwenda, yaweze kutokea, ninahitaji Bwana aziangaze, aziongoze hatua zangu. Kwa hiyo wakati ninafikiria jambo fulani, Mungu anapoingilia, Mungu anapokuwa ndani ya moyo wangu, ataliwezesha lile jambo kama ni baya kuisha. Ndio maana anasema jaribu halitakupata wewe lisilokuwa la kawaida. Hata hivyo Mungu atafanya mlango wa kutokea. Lazima Bwana aingilie kwenye hizo fikira zako. Ataingiliaje? Lazima neno lake likae ndani ya moyo wako. Kama moyoni hakuna neno la Mungu, utaishia kufikiri. Na wengine wanafikiri mpaka anapata msongo wa mawazo. Mwingine anafikiri mpaka anaamua kujiua. Unaona mtu fikira zimemnyanyua, zimempeleka porini, anaenda kujiua. Hakukurupuka tu akafika akavamia pori akaanza kujiua. Anaanzaga kufikiri fikiri, yani mimi huyu mwanaume huyu, yani mimi amenionaje, yani mimi na maana sina maana, yani sina sama. Kajazwa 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 kule kwenye moyo, kapampu kule kwenye moyo, kapampu kapampu kapampu, mwisho ule mpira unakuja unapasuka, pa, ndo pale amejinyonga. Tunaona mpira ukijaza sana upepo na unaona inatokea ajali ya pancha, pa, sema nini? Hao walikuwa wanaongeza upepo wamepitiliza. Sasa kufikiri fikiri vibaya kuna upasua moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, nisaidie mimi, ziongoze hatua zako. Lazima Yesu aongoze hatua zako. Hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Lazima mruhusu Yesu aongoze. Unachokifikiri lazima kipate kibali mbele za Mungu. Kama hakina kibali mbele za Mungu, achana nacho. Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo kumbe, kabla sijafikiri fikiri, natakiwa niwaze Bwana hili analisema, hili lililonikuta analisemea nini? Anasema nini juu ya hili? Ndio unakuta mtu kwenye msiba amefiwa na kakake, labda ndio kidogo alikuwa na wasevu sevu kwenye hiyo familia, analia mpaka anakufuru. Bora ungenichukua mimi. Angalia wale watoto watasomesha nani sasa? Huyo baada ya huo msiba atakufa na kihoro. Kwa sababu hataishia kulia, kwa sababu kulia kuna siku zake. Unaweza kulia sana siku tatu, 4 mpaka 7. Toka pale kile kilio kinahamia wapi? Moyoni. Wewe unamwona yuko na wewe, kumbe moyoni huko kunalia, bora ungenichukua mimi, kila kitembea, umemwondoa kakangu, mwishoni ule moyo unachoka, yule mtu mnazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akikaa ndani yako, unapoona mwenzako ameondoka, unasema yeye alinipa, yeye amechukua, jina la Bwana lihimidiwe, nitaishi kwa mpango wa Mungu, Mungu atanisaidia. Kwa kuwa yeye ameruhusu hili, atanisaidia. Unapoamini hivyo ndivyo itakavyokuwa. Haleluya kanisa. Ukiamini hivyo na Mungu anapitisha humo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ninaamini Mungu umefanya hili, umeruhusu hili, wewe utajua mimi na hao watoto tutaishije. Utaona mlango wa pili Mungu anaufungua, anaziongoza hatua zako. Unaanza kulipia watoto ada. Unaanza kuweza kufanya kile. Tena unaweza kufanya vitu vikubwa kuliko mlivyokuwa wawili. Ukimwamini Mungu, sisemei yatokee hayo, ila nafundisha. Wako wanaomkufuru Mungu wanapoondokewa na wapendwa wao. Inaweza kawa ni kakako, dadako, ndugu yako yote ameondoka. Wanakufuru. Wakiamini kwamba bila huyo wasingeweza. Na yale mawazo yanahamiaga baadaye moyoni, yani upati tena muda wa kuendelea kulia. Kile kilio kinakuja kinajaa moyoni. Moyo unabeba vitu vizito, unaelemewa na mambo mazito. Kumbe ungemwamini Bwana. Angalia Ayubu. Mimi nampenda Ayubu kwa sababu kila kitu shetani alipokipiga, kila kitu yeye akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Alibaki na tumaini, aliona kabisa siko peke yangu, pamoja napitia haya, Mungu yuko pamoja na mimi. Mwisho wa Ayubu, Biblia inasema ukaja kuwa bora kuliko mwanzo wa Ayubu, kwa sababu hakuruhusu vitu vichafu vitawale moyo wake, bali aliruhusu neno la Mungu liendelee kuutawala moyo wake. Katika kila mapito aliyoyapitia, bado aliruhusu neno la Mungu litawale moyo wake katika kila jambo. Wangapi leo tena sio kufiwa au kuondokewa na mali, yaani mtu akwazane tu, wapishane tu kauli na mwenzake, naona mpaka mashavu yanashuka. Yaani unamwona baada ya siku mbili tatu kapungua. He, wewe mbona umepungua hivi? Ah, unajua mimi na mwenzangu hatuko sawa saa hizi. Hamko sawa? Eh. Anamshirikisha kila mtu, anatafuta msaada. Msaada wa kweli uko katika nani? Katika jina la Bwana. Daudi anasema nayainua macho yangu nitazame msaada wangu utatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa binadamu wengi hatuko hivi. Tunapopatwa na jaribu lolote, tunaamini kwa kushirikisha sana watu ndio tunatatua tatizo. Japo ki binadamu wanasema yule mtu anaposhirikisha ndo anatoa sumu, lakini mimi siamini sana haya. Kama anatoa sumu, mbona hatuonagi wakipona? Kumbe unapopata na jambo lolote, usiruhusu likae ndani ya moyo wako. Endelea kuruhusu neno la Mungu lijae ndani ya moyo wako. Hilo neno la Mungu likijaa ndani ya moyo wako litaleta ufumbuzi wa lile jambo ambalo linakufikirisha ndani ya akili zako. Ndio anasema hatua hii methali tuliyotoka kusoma, anasema hatua Methali 16:9. Anasema moyo wa mtu hufikiri fikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Kwa hiyo wengi wanafikiri fikiri kwamba sasa kwa sababu imetokea hivi nifanye hivi, kwa sababu imetokea hivi labda nitafanya hivi, labda itaishi hivi, labda itakuwa hivi. Kumbe Mungu ndo anayetakiwa atawale huko moyo. Ili akishatawala atakuongoza. Sasa inatakiwa uende hivi, na si kama unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jambo lolote, katika hali yoyote, usikubali moyo wako kutawaliwa na hilo jambo, bali mruhusu Bwana atawale moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atautawalaje? Kwa kuliruhusu neno la Mungu likae kwa wingi. Nataka nimalize, tende mbele kidogo. Mathayo 12. Mathayo 12:33 mpaka 38.
Mathayo 12:33 mpaka 38. Mathayo. Tuone Yesu anatufundisha nini kwa habari ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Mathayo 12:33 mpaka 38. 33 anasema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake, hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Ishia hapo mstari wa 37. Hapa anasema kwa habari ya mti, unautambua huu kwamba ni mwembe kwa kukuta matunda ya maembe ndani ya ule mti, na unatambua hili labda ni peasi kwa kuchuma matunda ya mpeasi ndani ya ule mti. Unatambua huu ni mnazi kwa kuona ndani ya ule mti kuna minazi, unaangua minazi. Kila mti unajulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kila mtu tunamtambua kwa kilicho ndani yake. Yaani mimi nikitaka kujua wewe mchoyo, sitakulaumu tu kwa sababu ya uchoyo unaoona kwako. Najua ndo kilichokaa kule ndani. Bwana asifiwe sana. Mimi nikitaka kujua wewe ni mtukanaji, sitakulaumu kwa matusi yanayotoka mdomoni kwako. Nitajua haya yanayotoka ndo yaliyokaa kule ndani. Tunaujua kila mti kwa matunda yake, kwa kuchuma yale matunda. Yaani huwezi kuniambia mimi kwenye mwarobaini huu nimeokota nazi, sitakuamini. Hii nazi umeokota imeanguka kwenye mwarobaini hapo, itakuwa ni mapepo. Lakini ukiwa chini ya nazi ukaniambia nimeokota nazi hapo, na ninaangalia naona ni mti wa mnazi, imetoka pale. Tunamjua kila mtu kwamba huyu ni nani kwa kilichojaa ndani yake. Haleluya kanisa. Anasema kwa matunda yake. Kwa hiyo anauliza, awezaje mtu mbaya kutoa maneno mazuri katika hazina yake mbaya? Na awezaje mtu mwema kutoa matunda mabaya katika hazina yake njema? Kwa hiyo mtu mwema katika hazina yake njema vinatoka vilivyo vyema, na mtu mbaya katika moyo wake uliojaa vitu vibaya ndio vinatoka hivyo hivyo vibaya. Ukiona mtu matusi matusi, ujue yamekaa kule moyoni, hayatoki tu hapa mdomoni, yameweka hazina kabisa. Jamani, hazina ni mahala ambapo kinakaa kile kitu kwa wingi. Ndio maana unasema nchi ina hazina yake. Benki kuu ni hazina. Yaani pale ukienda mahela yamejaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Havina uhusiano na roho yako. Lakini vinapotoka vinatoka kwenye msingi wa ndani, vinatoka ndani ya moyo. Ndio yanatoka mawazo mabaya, uuaji, husuda, uongo, uzinzi. Unatoka ndani ya moyo. Hayo ndio yanamfanya mtu awe najisi. Sio kula bila kunawa, sio mengine wanayotuambia ukila hiki najisi, ukila sungura najisi, ukila sijui nguruwe najisi, ukila sijui hiki najisi. Si kweli. Haleluya kanisa. Wengine wamefundishwa vibaya kwamba kila kitu ni najisi. Ukifanya hivi najisi, usipochinja Mkristo najisi. Si unajua ile nyingine, usipochinja we najisi. Jumlisha mwenyewe Mungu. Ila wakichinja wao ndo safi. Sasa.
Sasa hivyo vitu havina maana. Yesu alivikataa. Walimlaumu Mafarisayo, wanafunzi wako wamevamia masuke, wamechuma hata hawajanawa, wamekula, hao watakuwa najisi. Wewe sio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu gani unaacha watu wanakula bila kunawa? Akaambia nyinyi hamfahamu. Hivi vyakula ni tumboni, chooni, havina uhusiano na mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hatutaondoka na mwili huu kwenda mbinguni, tutabadilishwa miili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu unakutunza wewe, yaani mimi niko ndani ya huu mwili. Yaani sawa na mimi ninunue gari, alafu niliambia gari langu sitende dhambi. Mungu hataki dhambi, naeleweka kweli? Ili gari ni kwa ajili ya kunipeleka ninakoenda nifike kwa wakati. Nikiondoka na achana nalo. Ndio maana unaliuza wakati mwingine au unalibomoa bomoa. Ni kwa ajili ya kunitunza mimi. Halina yani haliendi mbinguni. Ulikuwa mavumbi na mavumbini unarudia. Ndio tunapomzika mtu sisi tunasema hivi. Huu ni mwili lilitoka mavumbini linarudi mavumbini. Roho yangu ndio inaenda kwa Mungu. Sasa ile roho inanajisika na matusi, inanajisika na mawazo machafu, uuaji. Ameyaorozesha hapa vizuri kabisa. Mwambie mwenzako, hata wewe unapowaza vibaya vibaya unajitia unajisi. Jifunze kuwaza vizuri. Unapofikiri fikiri vitu vya ajabu ajabu tu, ugomvi ugomvi, vita vita, umekaa una mawazo machafu machafu, huendi mbinguni. Lazima jifunze, fundisha moyo wako, fundisha akili yako kufikiri mambo mazuri. Ukiona mawazo machafu yanakuja, kemea, kwa sababu ndo anaye kunajisisha. Sio vyakula. Moyo wako ukiwa na amani na nguruwe kula, ukiwa na amani kula kula, ukiwa na amani sijui na ngamia kula, ukiwa na amani na chochote ambacho moyo wako una amani kula. Havihusiani na ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya tumbo na mwisho wake ni chooni. Ndio maana mwangalie mtoto mdogo akinyonya kwa mamake, anaenda anakunya kile kile alichokula mamake. Sasa kama vinaenda mbinguni, si vingebaki huko huko ndani. Yaani mama kila maembe, juisi ya maembe, mtoto akienda kunyonya, akihalisha ni maembe matupu. Wewe mnakunja uso, hamuendaji huko. Yaani hapo ndo mwanadamu aliposhindikana. Yaani vitu ambavyo anaishi navyo anavionea kinya. Nakuta anafumba fumba. Kama Biblia imetaja chooni, we nani unakunja uso? Hii inasomwa na mataifa yote. Imekutajia tumbo, chooni. Sasa chooni kule wanakaa nani? Wazungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyoni vinavyotoka ndio vinamnajisisha mtu. Unaweza ukawa umekutana na kesi ngumu kwamba ukifanya hivi bila hivi ni dhambi. Kinachomtoka mtu kinamnajisisha. Usiruhusu mawazo machafu ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako. Ndio maana kila anachokifanya mtu, moyo lazima uhusike. Yaani ulitaka kufanya nini, lazima moyo uhusike. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Usikubali moyoni mwako vikae vitu vibaya. Yaani wakati vitu vimekaa holela, ndo anataka sana ibada ya huyo mtu kuliko vitu vikikaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini amejiwekea hivyo. Anataka vitu vimekaa ovyo ovyo, kile kipo kule, hiki kimekatikia huko, hiki kimeenda huko. Hapo ndo Mungu anataka ibada yako kweli kweli. Sasa wengi katika hali hiyo hawampi Mungu ibada. Aliweza Ayubu. Aliweza nani? Ayubu. Katika hali yote Biblia inasema Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Wengi mambo yakikatika katika kikao ovyo ovyo, hata ibada haipo ndani. Kumbe wakati huo Mungu alitaka jaza sana neno lake ndani yako. Atakupa furaha na ungeshangaa muda wako huu wa mapito ungepita kiurahisi sana. Ungepita kwa muda mfupi sana, ungeona ni muda mfupi sana. Tunauona muda mrefu sana kwa sababu ndani kunateseka, ndani kunaumia. Wanasema nimepita muda mrefu. Umepita muda mrefu kwa sababu wewe mwenyewe umesaidia kupita muda mrefu. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Basi niishie hapo. Nafikiri wa kunielewa mmenielewa. Wangapi mmenielewa?
Basi mpe Mungu utukufu kwa ajili ya somo lake.